Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi maalum tukiangazia mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani katika awamu hii ya sita. Kulijadili hili tutazungumza kuhusiana na huduma za wakala ama huduma za ununuzi serikalini GPSA, kwa kiasi gani katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wameweza kufanya maboresho ama kuongeza zaidi huduma zao katika taasisi mbalimbali za serikali ambazo wanazihudumia, lakini pia mashirika mbalimbali ambayo wanafanya nayo kazi, lakini pia hata watu binafsi wanaweza pia wakapata huduma hizi za ununuzi serikalini GPSA. Na kulijadili hili tumewalika hapa studio wageni wangu. Hapa ni Mwakiselu Mwambange, yeye ni mkurugenzi wa idara ya uendeshaji GPSA, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Erasto Raphael, yeye ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA, atatuambia kwa kiasi gani kitengo hicho kimeboreshwa na kinafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Bila kumsahau Rustica Sanga, yeye ni meneja wa maghala pamoja na udhibiti wa vifaa. Kama ilivyo inavyofahamika, wao wananunua, wanauza, lakini pia wanahifadhi. Kulijadili hili la mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, mimi ni Asha Haji, na kwa kuanza mjadala wetu, hebu tuonyeshe mafanikio japo kwa kifupi tu kwa serikali ya awamu hii ya sita na nyinyi ambacho mmekifanya GPSA.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ningependa watazamaji wetu watambue kwamba GPSA ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, na taasisi hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya wakala namba 30 ya mwaka 1997. Taasisi hii imerisi yale yaliyokuwa majukumu ya Bohari Kuu ya Serikali. Ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu taasisi hii ina historia, ni taasisi ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ukitazama kwa kipindi hicho cha nyuma, utekelezaji wa majukumu yetu mengi yalikuwa katika mfumo wa kawaida, yaani tunasema ni paperwork, mfumo wa karatasi, makaratasi, inaenda idara hii, inaenda idara hii.
Karatasi inapita idara hii, inapita idara hii.
Kwa hiyo kama unavyojua utaratibu huo una changamoto nyingi. Kwanza unaweza usipate huduma kwa wakati, lakini pia una hata ule usahihi wenyewe unaweza usiupate sawa sawa. Sasa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa utendaji wa serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, taasisi yetu sisi tumeingia katika mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo majukumu yetu sisi yote sasa tumeyaingiza katika mifumo na wateja wetu sasa wamekushaanza kupata huduma hizo katika mifumo hiyo. Mifumo ambayo ipo tumekushaanza nayo inakwenda sasa na huduma zetu. Kwanza tuna huduma ya utoaji vifaa pamoja na bidhaa kwa maana ya uuzaji. Sasa huduma hii inapatikana kupitia mfumo wetu. Mteja anapata moja kwa moja kupitia mfumo, anawasilisha ombi lake kupitia kwenye mfumo na sisi wataalamu wanaweza wakalishughulikia haraka kwa kupitia mfumo. Lakini pia tuna huduma ya ugomboaji wa mizigo serikalini. Kama unavyofahamu pia huduma hiyo huko nyuma ilikuwa sehemu kubwa inakwenda katika utaratibu wa paper work. Yaani mteja anatoka ofisini kwake anawasilisha nyaraka katika ofisi yetu ya kitengo chetu na wataalamu wanaanza kuzishughulikia. Lakini sasa hivi utendaji huo umerahisishwa huko katika mfumo. Kwa hiyo hakuna haja katika hatua za awali mteja mpaka apoteze muda afike ofisini na kuwasilisha nyaraka. Lakini lingine tuna huduma ya utoaji kwa maana ya ununuzi wa magari serikalini. Huduma hii inajumuisha sasa na taasisi nyingine katika sekta ya ununuzi kwa maana ofisi ya Waziri Mkuu, sehemu ya kwa maana Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ununuzi wa magari ya serikalini ambayo kimsingi GPSA amepewa jukumu hilo la kuratibu ununuzi huo. Huko nyuma ununuzi huo ulikuwa unafanyika katika utaratibu wa njia ya makaratasi, mafaili na nini. Kama tulivyozungumza hizo changamoto, lakini sasa hivi tumeweza kuingiza katika mfumo Na kujumuisha sasa wataalamu pamoja na hizo sekta nyingine nazo zinaingia katika mfumo huo huo. Tuko katika hatua za mwisho katika sehemu hiyo ili tuanze kutekeleza huo, lakini mifumo mingine hiyo kama tulivyozungumza imeshaanza rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2000, kwa maana ya mwaka 2022.
Aha, ni juzi hapa leo tarehe 9.
Yes, juzi juzi, kabisa.
Na tukija kwako mtaalamu wa masuala ya TEHAMA, kwa kiasi gani mfumo huo sasa unavyoangalia toka umeanza tarehe 1 ya mwezi wa 3 na leo ni tarehe 9, maombi yale yanavyokuja na urahisi wa kufanya kazi kupitia teknolojia hiyo ya TEHAMA?
Asante. Kama alivyoelezea mkurugenzi kwamba kwa nature ya historia ya taasisi yetu kimsingi ni taasisi ya muda mrefu toka enzi za mkoloni. Kwa hiyo pia kwa namna moja ama nyingine hata namna ya utendaji wa majukumu ya taasisi ilikuwa ni katika utaratibu wa enzi zile. Lakini kwa sasa hivi pia pamoja na kwamba na wewe mwenyewe pia utakuwa shahidi, hata katika safari ya Mheshimiwa Rais ya juzi ya kwenda kwenye Commission ya Ulaya, kwenye yale maeneo ambayo alifanya commitment ya kuweza kuyatekeleza, moja ya eneo lilikuwa ni utekelezaji wa mifumo ya kidigitali, na sisi kama wakala hatukuwa nyuma kwenye hilo. Ndio maana kufikia mwezi huu wa 3 tarehe 1 tukaweza kufanya uzinduzi wa huo mfumo wetu. Na mfumo wetu kwa nature ya taasisi yetu tupo katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunaposemea kwamba tumeanza tarehe 1 mwezi wa 3, si kwa maana ya makao makuu ya wakala Dar es Salaam, ni kwa nchi nzima ya mikoa yote 26 ya Tanzania bara, ukiondoa wenzetu wa visiwani. Na mpaka sasa tumeshasajili zaidi ya taasisi 700 kwa maana ya mikoa yote 26 ya Tanzania bara, na mapokeo ni mazuri, tumeenda vizuri kwa maana ya kwamba huduma ambazo so far tumeshaanza kwenye kutoa kupitia mfumo huu ni huduma ya uuzaji wa mafuta. Unafahamu kwamba kila taasisi nyingi za serikali zina magari ya serikali, lakini jukumu la kuuza, la kutoa huduma ya mafuta kwenye taasisi za serikali ni liko chini ya wakala. Kwa hiyo kupitia mfumo huu pia taasisi zinaweza zikafanya maombi ya huduma ya mafuta pale walipo ofisini kwao. Lakini zamani tulikuwa tunahitaji mpaka mtu aje na clean na form na nini na vitu kama hivyo, lakini kupitia mfumo huu wale wenzetu wa ugavi na ununuzi wanaweza wakafanya requisition ya huduma ya mafuta akiwa ofisini na kumpatia token dereva na kuja kwenye kituo chetu na kuweza kupata huduma ya mafuta.
Haina kuchelewa hiyo.
Lakini haina kuchelewa, ni on the click. Ukiclick tu button unapata hiyo token yako ambayo inakuwepo katika format ya namba kama hizi za kwenye mita ya Luku. Akija pale kwenye kisima chetu, wale wataalamu wetu pale wako na vifaa ambavyo wanaweza wakaweza kuverify ile token, na endapo iko sahihi watamuissue mafuta kutokana na kile kiasi ambacho ofisini ameidhinishiwa.
Na tutarejea kwako tuangalie sasa masuala ya uhifadhi kwa maana ya maghala, kiasi gani zinatoka ama na zile ambazo mnazihifadhi kwa maana ya kutumia sasa teknolojia ya kisasa kwa vifaa vile ambavyo pia mnavinunua nyie ama mnaviuza kutokana na tenda mbalimbali ama zabuni mbalimbali ambazo mmepata.
Okay, asante mtangazaji. Ni kwamba kwa sasa hivi mteja pale alipo ana kupitia mfumo sasa ana uwezo wa kuaccess kujua kilichopo kwenye maghala yetu kwa nchi nzima. Kwa hiyo maafisa wanaoshughulika na uhitaji wa vifaa moja kwa moja akiwa ofisini kwake anaweza kurequest na kuangalia kifaa gani kipo kwa wakati huo ili aweze sasa kufanya manunuzi. So akiwa ofisini kwake ana uwezo wa kuaccess taarifa zote, lakini pia ana uwezo wa zile taarifa ambazo ameaccess na kupata huduma, ana uwezo wa kuzipata akiwa ofisini kwake wakati wote. Mara ya kwanza ilikuwa lazima afike kwenye ofisi zetu za wakala ili aweze kupata taarifa zake za manunuzi kwa muda wote ambao amefanya transaction. Lakini sasa kwa kuwa ana request kwa kupitia mfumo, ana uwezo wa kuziona na kuzi access wakati wowote ule ambao anataka kuzipata hizo huduma. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo mtumiaji anazipata kwa sasa. Lakini wakati mwingine pia faida ambazo anazipata ni kwamba kama tunavyojua kwamba alivyoongea mkuu wa kitengo kwamba ilikuwa mwanzoni lazima mtu aje ofisini apate taarifa ya lita zote labda sei za mafuta ambayo amekunywa kwa wakati huo na gharama alizokuwa amezitumia. Lakini kwa sasa akiwa ofisini kwake ana uwezo wa kupata gharama pamoja na idadi ya lita alizozitumia kwa wakati wote wa kipindi cha matumizi.
Lakini pia kupitia mfumo huu tumepunguza uhifadhi wa yale manyaraka ambao ulikuwa unaweka, inabidi uwe na maboksi mengi ya kuhifadhi nyaraka kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, kwa ajili ya mahesabu na kadhalika. Lakini kupitia mfumo huu mtu anazipata zikiwa kwenye database, zikiwa kwenye kiganjani kwake, zikiwa ofisini kwake, kwenye laptop yake, wakati wowote, saa yoyote anazipata kuliko kwenda kwenye maboksi na kadhalika kutafuta nyaraka. Kwa hiyo hizo ni faida mbalimbali ambazo anazipata muhifadhi yoyote wa kumbukumbu na muhifadhi wa vifaa kwa wakati.
Naam, tuje kwako mkurugenzi, kwa kiasi gani huduma zenu zina ubora kwa maana unaotambulika hata mashirika mengine ya kimataifa yanafanya kazi na nyie, ukizingatia kwamba sasa hivi milango imefunguka, watu wanaenda sehemu wanaoitaka na kufanya shughuli mbalimbali.
Asante mtangazaji kwa swali zuri. Ni kweli kabisa taasisi yetu imekuwa ni taasisi kubwa na tumepata fursa hizo kwa maana ya mashirika makubwa kutambua katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo taasisi ya Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini ambayo tunaweza tukashirikiana nao. Tunao wenzetu wa UNDP, tunashirikiana nao vizuri katika ununuzi wa magari ya serikali ambayo kimsingi utaona ni kwa namna moja au nyingine mashirika haya yanatambua uwepo wa taasisi hii katika kusaidia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na kama mwelekeo wa serikali unavyotaka. Kwa hiyo na sisi fursa tunazozipata tunaendelea kuzitumia sawa sawa kupitia hayo mashirika ya kimataifa.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna ushindani, kuna taasisi nyingi pia zinafanya kazi kama ya kwenu, kwa maana vifaa mnavyonunua vinazingatia ubora na kadhalika.
Kabisa kabisa. Yaani katika eneo ambalo tunazingatia kwetu sisi tunazingatia misingi yote ya ununuzi. Misingi ya ununuzi imeweka wazi kabisa kwamba ili uweze kupata bidhaa sahihi lazima uhakikishe ile dhana ya value for money, yani unapata thamani halisi ya bidhaa au huduma inatimizwa. Kwa hiyo kwa upande wetu eneo hilo ni eneo ambalo linatazamwa kwa macho kabisa na tumeweka taratibu za kutosha kwa maana kuhakikisha bidhaa zetu zinakidhi vigezo hivyo na bidhaa zetu zinapatikana kwa maana ya upatikanaji wa haraka, lakini pili ubora, lakini na la tatu tunatazama bei nafuu kwa maana bei shindani ile ambayo inaweza ikasaidia kuiokolea serikali fedha ambazo zingetumika katika ununuzi huo. Kwa hiyo ukitazama kwa ujumla wake, taasisi hii imekaa kimkakati kuhakikisha inaisaidia serikali katika manunuzi kupata bidhaa sahihi, kupata bidhaa kwa wakati, lakini kwa bei nafuu. Sasa ukiuchukua ujumla wote huo wa faida hiyo, inaisaidia serikali katika kuwekeza katika maeneo mengine kutokana na uokovu kwa maana ya kuokoa fedha kwa maana ya saving hiyo iliyopatikana.
kuokoa fedha hizo. Na tuje kwa masuala ya TEHAMA hapo, tunavyojua kwamba teknolojia inakuwa na shida zake. Mmejiandaa kwa kiasi gani? Kwa mfano mtu anatoa maombi, labda anatoka Kahama kule, anatuma maombi makao makuu kwa ajili ya kupatiwa vifaa mbalimbali, na mtandao ukawa unasumbua hivi ukaleta kama delay hivi ama kuchelewa kwa huduma yake. Mmejipanga vipi katika kupata mbadala wa hicho ambacho mnakitumia?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba mfumo huu tumetengeneza kwa kushirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao na umehifadhiwa katika infrastructure za kuhifadhi mifumo ya kiserikali. Kwa hiyo ningependa tu kuwatoa shaka wateja wetu kwa maana ya taasisi nunuzi kama tunaweza tukaenjoy huduma bora za mifumo mingine ya kitaifa ambayo inatoa huduma kwa taasisi za umma lakini pia kwa taasisi binafsi, basi wasiwe na shaka katika mfumo huu. Pia umejaribu kuzingatia vigezo vyote vya msingi na kutambua sensitivity ya huduma tunazotoa kwenye taasisi za umma. Labda unaweza ukaona kwa mfano kama katika huduma ya mafuta, unaweza ukaona tu ni mafuta, lakini katika utoaji wa huduma katika soko la umma ni huduma ambayo ni sensitive sana. Kwa hiyo tumejaribu kurecognize umuhimu wa huduma zetu ambayo pia umeendana sambamba na kufanya investment sahihi katika Namna ambavyo mifumo yetu itapatikana, lakini pia kwa kuzingatia kwamba isiweze pia kukwamisha huduma za taasisi nyingine. Kwa hiyo yote kwa pamoja hayo yameangaliwa na wenzetu pia mamlaka ya serikali mtandao wameweza kutusaidia kutu accommodate katika namna ya kuzingatia utoaji wa huduma zetu katika taasisi za umma.
Na tukija kwenye masuala ya uhifadhi, labda tukiangazia sasa hivi kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita kwamba kazi iendelee, kwa maana kwamba zile kazi ambazo mlikuwa mkizifanya katika awamu iliyopita pia mkiziendeleza katika awamu hii ya sita, kazi iendelee. Kwa kiasi gani mnadhani mmewarahisishia wateja wenu? Maana naweza kusema ni wateja ambao wanafanya kazi na nyie katika kuwapatia huduma kwa wakati. Kwa mfano mmesema mnawasaidia pia kutoa mizigo bandarini, mnafanya hivyo, lakini pia na zabuni mbalimbali nyingine ambazo mnazipata kwamba mtu anazipata labda kuna muda ambao mnamwekea, labda baada ya muda fulani utapata huduma yako ama vifaa ambavyo umeagiza.
Asante mtangazaji. Ni kwamba kwa sasa kwa sababu mfumo upo na upo kiganjani kwake, akiwa ofisini kwake, akiwa kwenye maeneo ambayo ni nje na mji, ana uwezo, mradi tu kuwe na mtandao, ana uwezo wa kuaccess kujua kwamba kwa sasa anahitaji kitu gani, akafanya request tayari, akaandaliwa. Kwa at the time anakuja sasa kwenye ofisi zetu za wakala, anapata huduma hiyo kwa urahisi zaidi. Lakini pia wakala umefanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba wazabuni wote wa vifaa vyote ambavyo tunaviita ni mtambuka, ambavyo vinahitajika mara nyingi na mara kwa mara, tayari vipo katika ofisi za wakala. Hilo limeboreshwa kwa kuangalia miundombinu mizuri ya kuhakikisha hivyo vifaa vinafika maeneo husika, kama vile uwepo wa magari ya mafuta na uwepo wa magari ya vifaa, kuhakikisha kwamba tunasambaza kwenye maeneo husika kwa wakati, ili pale tu mteja wetu anapohitaji huduma aweze kupata kwa wakati, kwa sababu kwanza akiangalia kwenye mfumo anaona kilichopo, lakini anaweza kukiaccess kwa wakati anapohitaji. Kwa hiyo kupitia mfumo huu tumeweza kurahisisha. Zamani ilikuwa lazima afunge safari, maybe aje mjini aangalie, je, hivi vifaa vipo, atengeneze request, arudi tena sehemu anakotoka, then afanye manunuzi. Lakini sasa hivi akiwa pale alipo anaweza kuangalia, analipia kabisa kupitia simu, then anakuja tu kwa nia ya kucollect. Kwa hiyo kupitia mfumo huu umerahisisha kabisa kupunguza muda ule ambao ungetumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muda mfupi sana anaweza kuaccess na kupata huduma yake. Yeah.
Kwa kutumia mfumo huu ambao tunasema wa TEHAMA ambao umerahisisha shughuli nyingi sana pale GPSA, kwa kiasi gani imeweza kuokoa fedha kwanza serikali kutumia mfumo huu wa uagizaji kwanza wa magari ya pamoja, kwa kiasi gani umeweza kuokoa fedha ambazo ulitaja kwamba fedha zinaweza zikaokolewa zikaenda kupangiwa matumizi mengine?
Sawa sawa. Katika utekelezaji wa majukumu yetu kama nilivyozungumza, moja jukumu kubwa sana la taasisi yetu ni kuhakikisha inaweza ikaisaidia serikali katika kuokoa fedha katika ununuzi wa umma. Sasa majukumu yetu yako mbalimbali. Kuna hiyo kama tulivyozungumza kwenye ununuzi wa magari ya serikali. Katika eneo la magari ya serikali, ununuzi wa magari serikalini, katika takwimu za mwaka 2021, kwa maana mwaka 2020 2021 tuliweza kuiokolea serikali katika ununuzi wa magari zaidi ya bilioni 4. Na hapo ilikuwa kabla tujaanza kwenye utekelezaji wa mfumo. Kwa hiyo tunategemea mfumo huu mpaka tutapofunga mwaka wa fedha huu, naamini tutakuwa tumeiokolea zaidi, kwa sababu kabla ya hapo tayari taasisi hii ilishajikita katika eneo hilo la kuhakikisha inaisaidia serikali katika uokoaji wa fedha katika sehemu ya manunuzi ya umma. Kwa hiyo naamini mfumo utatupatia matokeo chanya zaidi zaidi na zaidi.
Naona ulikuwa unaacha kuongeza Erasto.
Ni sahihi kabisa. Labda tu kujazia hapo alipoishia mkurugenzi kwamba faida Pamoja na hizo faida ambazo amezitaja, lakini pia tutapunguza paperwork kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ya nature ya transaction ambazo tulikuwa tunafanya zilikuwa zina involve matumizi ya karatasi mengi sana, kwamba utaenda sehemu fulani utapewa karatasi fulani, utaenda hapo utapewa hili, utapewa lile, utapewa lile.
Sawa sawa.
Lakini pia kwa kutumia mfumo huu sasa hizi zote tunaenda kuzipunguza, ambazo pia zitapelekea pia hata kupunguza gharama za uhifadhi, kwa sababu kama unavyofahamu nyaraka ya serikali ikiwa katika format ya karatasi then inabidi itunzwe katika namna ambayo inahitajika. Kwa hiyo zote zile kwa ujumla wake zilikuwa zinaongeza gharama. Lakini pia ambalo alikuwa anasema mwenzangu hapa, kwa maana ya kwamba mtu kuweza kulipa hizo huduma katika hali ya wepesi kabisa, ni kwamba mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa GPG. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kwamba mtu akipata bili yake anaweza hata akaenda kwa wakala akalipa, yani ule urasimu wa kuhitaji utaratibu ambao kidogo kwa sasa hivi kidogo ni changamoto utakuwa umepungua.
Aha.
Kwa hiyo mfumo wetu umeunganishwa na mfumo wa GPG. Kwa hiyo tu akipata control number yake anaweza akafanya malipo hata kutumia simu yake ya mkononi ama utaratibu mwingine wowote wa kifedha wa kufanya malipo ya miamala ya kifedha kupitia control number ambayo anakuwa amepewa na mfumo. Kwa namna moja ama nyingine pia inaongeza kasi ya utoaji wa huduma na kuokoa muda wa utendaji kazi wa taasisi husika ama mteja wa wakala.
Na huduma hizi zinafanyika kwa simu janja tu ama kwa watu wengine wana simu za kawaida unaweza ukapata ujumbe labda wa kawaida kupitia simu zao ambao hawapo kwenye wanasema.
Kwa sasa hivi kwa namna ya kuweza kufikia mfumo utahitaji kuwa na simu janja. Hiyo ni basic requirement, lazima uwe na simu janja, lakini tunategemea baadaye pia tutakuwa na hiyo huduma hata ya SMS kwamba mtu aweze kupata baadhi ya taarifa za mfumo kupitia tu SMS kwa wale ambao watakuwa hawana hizi simu janja, lakini kwa sasa hivi inakuhitaji uwe na simu janja.
Tutarajie nini mkurugenzi? Tunaelekea kufunga mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani, nyie mkiwa ni moja ya taasisi ya serikali ikiwa chini ya Wizara ya Fedha kama ulivyotaja awali, katika kuharakisha maendeleo, kwa maana huduma mbalimbali wanazozihitaji kama ni vifaa vyovyote ambavyo vinahitajika katika shule na kadhalika vinapatikana kwa wakati na kurahisisha utoaji huduma bora katika sekta mbalimbali.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi labda niwahakikishie wadau wote wa taasisi yetu watarajie kwanza, mfumo huu unakwenda kuleta maboresho makubwa sana ya utendaji. Kwa hiyo sehemu kubwa ya viwango vya utoaji wa huduma vinakwenda kuimarika zaidi. Kwa hiyo swala la utoaji wa huduma kwa muda mchache litakuwa limezingatiwa zaidi. Swala la kuokoa gharama katika kupata huduma katika taasisi yetu linakwenda kupungua zaidi. Lakini pia niwahakikishie kwamba kwa kupitia mfumo huu tunapata uhakika wa usalama wa taarifa, kwa sababu taarifa hizi zinakuwa katika mfumo wa TEHAMA, na kama alivyokuwa anazungumza mtaalamu wetu katika kitengo cha ICT kwamba tumewatumia wenzetu wa IGA ambao ni taasisi ya serikali katika kutengenezea mfumo huu. Kwa hiyo utaona kwamba utunzaji wa taarifa hizo zinatunzwa katika mfumo, lakini taasisi ambayo inatunza hiyo taarifa ni taasisi ya kiserikali. Kwa hiyo utatazama kwa ujumla wake, utakuwa na uhakika kabisa kwenye sehemu ya taarifa, ya utunzaji wa taarifa, upataji wa taarifa sahihi. Kwa hiyo wateja na wadau wote wategemee kupata huduma bora kupitia taasisi yetu kwa majukumu yote ambayo tumeyazungumza hapa. Lakini lengine pia ambalo ndio dhana kubwa ya taasisi yetu, kuhakikisha ununuzi unaopitia GPSA ni ununuzi ambao unakidhi dhana ya kupata thamani halisi ya bidhaa au huduma. Sasa inakwenda kuimarika zaidi kupitia mfumo huu.
Hapo kwenye thamani halisi utuondole pia hiyo minong'ono ama nini kwamba inawezekana ukaagiza kupitia GPSA, labda kitu kilikuwa kinauzwa tu labda ni bei rahisi tu zaidi, ukashangaa kimeongezwa. Labda hili lina ukweli kiasi gani, na uwathibitishie watazamaji wetu kwamba hayo ni maneno tu, kwamba ni bei ambazo mnazofanya, mnafanya tafiti katika masuala ya masoko na kujua kwamba sasa hivi bidhaa sokoni inauzwa kiasi gani.
Ni kweli hicho unachokizungumza, lakini asilimia kubwa kabisa ya maneno hayo yanakuwa ni maneno tu ambayo sio ya ukweli, kwa sababu taasisi yetu inafanya tafiti kubwa katika kuhakikisha Kwanza inakuwa na bidhaa au huduma yenye kukidhi ubora. Lakini pia tunatazama swala la bei shindani. Kwa hiyo bidhaa zetu zote utazitazama utaona zimekizi hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakuta ulinganisho pia. Mwingine anaweza kukuambia bidhaa hii nikinunua taasisi hii au nikienda huku huku inakuwa ni rahisi. Sasa anaweza kawa anazungumzia urahisi wa ile bei, lakini sifa nyingine huku hajazilinganisha. Ukizungumzia mfano nachukulia ile karatasi za kupiga zinaitwa photocopy paper. Ile karatasi ina sifa zake. Anaweza kukulinganishia na karatasi ambayo haijafikia ule ujazo. Ile nataka iwe na pisi zile 500. Huku anaweza akawa anakulinganishia yenye pisi 250 au 300. Lakini karatasi hii inaweza ikadumu kwa muda gani? Inaweza ikafanya kazi ipi? Kwa hiyo bado pia hata wanaozungumza hivyo wanakuwa hawana uelewa kwenye kulinganisha hivyo, kwa sababu hii ni taasisi ya serikali na lengo lake ni hilo. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza hatuwezi kufanya ununuzi bila kulitazama hilo la upatikanaji wa bidhaa yenye ubora, upatikanaji wa bidhaa ya haraka, lakini pia bidhaa kwa bei nafuu au bidhaa yenye ushindani. Kwa hiyo la mwisho kwenye hilo pia mfumo huu ndugu mtangazaji, ni mfumo ambao tumeuita GIMIS kwa maana ya GPSA Integrated Management Information System. Ni mfumo jumuishi ambao wa kitehama ukijumuisha huduma zetu sisi tunazozitoa. Hiyo kama tulivyozungumza, huduma ya bidhaa, huduma ya magari, huduma ya clearing, pamoja na billing kwa maana jinsi ya kupata zile hati za madai na nini. Kwa hiyo ni mfumo ambao jumuishi unakusanya huduma zetu zote katika mfumo huu ambao unakusaidia wewe katika kupata huduma kwa haraka zaidi.
Rustica, ulikuwa una hamu ya kuongea?
Nilikuwa nataka kuongezea alipokuwa anaongezea kuhusu unafuu wa bei.
Kwa kifupi ya.
Sisi kama wakala pia tunauza bei ya kifaa, ya bei moja ya kifaa kwa nchi nzima. Unaweza ukaangalia pia unafuu unapoweza kupatikana ni kwamba kwa mfano photocopy paper, bei ya photocopy paper tunaoiuza tunauza nchi nzima, yani ukienda Kigoma utapata bei ile ile, ukitoka hapo ukirudi Mtwara utapata bei ile ile. Kwa hiyo ukiangalia, mtu anaweza akaenda Kigoma akanunua bei let's say ya photocopy paper shilingi 13,000, lakini akija Dar es Salaam atanunua kwa 8,500. Lakini hiyo hiyo ikienda kuuzwa pengine Arusha itanunua kwa 16,000, yani inaenda inatofautiana. Lakini kupitia wakala kila bidhaa, kila kifaa kinachopatikana katika wakala kinapatikana kwa bei moja tu. Sasa ile inaleta pia usawa katika taasisi zote za umma. Kwa leo hii ukitaka kujua bei ya peni na kujua labda taasisi zote zinaweza kutumia bei kiasi gani, ni katika wakala tu unaweza ukapata hicho kitu. Kwa hiyo ile kuondoa utofauti wa bei ni gharama imekuwa saved kwa kiasi kikubwa sana.
Naam. Naam.
Lakini pia imeepusha ile kwamba kila taasisi inajitengenezea mchakato wenyewe wa kufanya yenyewe.
Kwa bei yake yenyewe.
Kwa ule mlolongo mzima wa kufuata mchakato ni pesa.
Aha.
Sasa kupitia wakala unakuja moja kwa moja unapata bidhaa bila kufata mchakato wowote ambao pia ungegharimu kupelekea hizo gharama. Kwa hiyo tunaziangalia gharama kwa ile bei ya mwisho ya kuuzia, lakini tunasahau gharama zingine zinazopelekea upatikanaji wa kile kifaa.
Kwa kumalizia kwa kifupi, mtaalamu wa ICT, nini unataka kutuambia kwa kumalizia kipindi chetu?
Asante. Mimi labda tu langu tu dogo ningeomba kutoa rai kwa taasisi ambazo hazijajisajili. Tumeweka fomu za usajili katika tovuti ya wakala ambayo inapatikana kwa www.gpsa.go.tz. Kuna fomu, kwa hiyo ningetoa rai waweze kuzipakua hizo fomu kwenye tovuti ya wakala, wazijaze na waziwasilishe kwenye ofisi zetu za mikoa. Pale kuna madawati ya usajili, watasajiliwa na wataelekezwa namna jinsi ya kuweza kutumia mfumo huu.
Aha. Naam, niwashukuru sana wageni wangu kwa kushirikiana nasi katika kipindi hiki maalum tukiangazia kwa kiasi gani hawa wakala wa huduma ya ununuzi serikalini wanavyofanya kazi hususan katika kipindi hiki. Lengo ni kuharakisha maendeleo katika taasisi mbalimbali za umma, lakini pia na za watu binafsi. Ametaja pia hata taasisi za kimataifa Wanafanya kazi nao. Na tulikuwa tukijadili hapa pamoja na mkurugenzi Mwakiselu Mwambange, yeye ni mkurugenzi wa idara ya uendeshaji GPSA, lakini pia nilikuwa na Erasto Raphael, yeye ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA pale GPSA, na bila kumsahau Rustica Sanga, yeye ni meneja wa maghala pamoja na masuala ya udhibiti GPSA. Aliyekuwa na kuendesha kipindi hiki mimi ni Asha Haji. Tualika wakati mwingine mtueleze kuhusiana na huduma hizi na Watanzania ama wananchi waweze kufahamu huduma zenu.
Asante sana.
Asante sana.